Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita ameyasema hayo katika kongamano la miaka 30 ya siku wa uhuru wa vyombo vya habari duniani huko Golden Tulip, uwanja wa ndege, ambapo amesema serikali inatekeleza miradi mingi inayogusa maisha ya wananchi, hivyo ni vyema kutoa taarifa hizo zinazolenga maendeleo nchini.
Muhimu sasa kubuni mbinu za mawasiliano zitakazohakikisha kuwa wananchi kuanzia kitongoji hadi kufikia serikali kuu wanapata taarifa sahihi na kwa wakati kuhusu utendaji kazi wa serikali na namna ilivyoboresha huduma kupitia miradi mbalimbali iliyotekelezwa kwenye maeneo yao na namna ambavyo watanufaika kupitia miradi hiyo.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Celestine Gaivas Kakele amesema serikali inaendelea kuchukua hatua ili kuimarisha mazingira ya wanahabari pamoja na taaluma, kisera na kisheria.
Serikali inaendelea na juhudi mbalimbali za kuboresha mazingira ya kazi ya wanahabari na taaluma ya uandishi wa habari kwa ujumla, na mazingira haya yako katika maeneo makubwa matatu. Ya kwanza ni ya kisera, lakini ni ya kisheria, lakini ya pili na la tatu ni ya mazingira yenyewe ya kazi.
Mwenyekiti wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA, Joyce Shibe, amewataka waandishi wa habari kutumia taaluma yao kuandika habari zenye maadili ili kulinda haki na usawa wa kijinsia.
Tunaamini kwamba pale ambapo mwanahabari atakuwa na uhuru wa kufanya majukumu yake, sio tu kwamba mwanahabari ndo ataneemeka, lakini pia jamii ya Kitanzania na serikali yenyewe pia itaneemeka, kwa sababu tutakuwa na wigo mkubwa sana wa kufanya kazi zetu pasipokuwa na hofu.
Awali, mkurugenzi wa habari Maelezo Zanzibar, Hassan Khatibu Hassan, amesema umoja uliopo utakuwa endelevu ili kuhakikisha tasnia ya habari inapiga hatua zaidi ya maendeleo. Maadhimisho hayo ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani yamefadhiliwa na UNESCO, ambapo kauli mbiu ni uhuru wa kujieleza kama kichocheo cha haki nyingine zote za binadamu. Nikiripoti ni Hamisi Wali wa ZBC.